Twaha Kiduku ni bondia kawaida kama bondia wengine, umeona bwana. Lakini kwanza na focus kuangalia hii fight ambayo iko mbele yangu.
Yupi kwako bondia mkali
Kwa Tanzania
Tanzania nzima?
hakuna bondia mkali. Mimi Shabani kaonewa ndo atajua siku hiyo tukikutana sasa kama nimeonewa au yeye ndo kaonewa, tutajua siku hiyo. Twaha mwingine anaweza kumuona mkali, lakini mimi kwangu nikamwona bondia kawaida tu.
Twaha kwako sio bondia mkali.
Yeah. Ni bondia wa kawaida kama bondia wengine.
Kwema?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri sana. Yeah.
Poso Poso anasababisha mchongo unaenda vizuri.
Kabisa Poso Posoa ndo management yangu ambayo nipo nayo, ambayo inanisimamia kwa kila kitu, na naamini fight hii itakuwa nzuri na Mungu atajalia nitaibuka na ushindi.
Maandalizi yako yakoje sasa kempo na watu wanakuzunguka?
Kwa maandalizi tayari tushamaliza, kwa hiyo sasa hivi tuko katika muda wa kurelax, lakini niwaambie mashabiki wa boxing, hususan mashabiki wa Kaoneka pande za Mbagala na Tanzania nzima, wakae mkoa wa kula kwamba Mandonga kipigo kinamuhusu kama kawaida. Yeah.
Pambano la kwanza ulishinda. Ndio ikawa safari ya Mandonga, lakini sasa hivi amekuja na ngumi ya kirumbirumbi na tunaona anatamba sana. Una uoga kuona improvement ya kwake, sababu ulicheza naye muda mrefu, ulimuona mapambano aliocheza mengi hususan international.
Kwa kifupi sio Mandonga tu, mimi bondia yote ambaye ninaweza kumsoma kivyovyote. Kwa hiyo sitishiwi na majina ya ngumi. Umeona? Mimi namwangalia bondia of course vile anavyocheza mchezo wake ndo ninavyompokea. Kwa hiyo situishi na majina yake ya mangumi wala situishi na chochote kwake. Yeye ni bondia wa kawaida sana kulingana na bondia ambao mimi nimekutana nao. Kwa hiyo nahisi ni nafasi nyepesi sana. Yeah.
Hii mechi ulikuwa unaitamani ama imekuja?
Sikuwa nikiitamani wala sikuwa na shida nayo, sema kwa sababu mapromota umeona fight ina umuhimu, wameiweka. Kazi yangu ni ngumi, nimekubali kucheza. Yeah.
Moja ya fight ambayo yenye mvuto ni ya kwenu. Unawaambia nini wa Tanzania? Maana yake ukiachia fight nyingi wanacheza na Dennis Nkane, lakini watu wengi wanatamani kwenye listi fight yenu imewekwa kuelekea fight ya mwisho.
Yeah, ni kweli. Na mimi niwaambie tu Tanzania, siku ya tarehe 26 sogee Leaders Club kwa wingi sana, waangalie kipigo ambacho anakwenda kumpiga Mandonga. Nafikiri inawezekana ndo fight yake ya mwisho akaachana kabisa na mchezo wa ngumi.
Lakini watu wanasema bana Kaoneka mnene sasa hivi, watu ule skills ule ufundi watu watategemea kuwa.
Mimi sidhani kama mtu anaweza kufanisha unene mimi na Mandonga nani mnene. Mimi mbona Mandonga ndo mnene zaidi yangu mimi. Mimi nahisi waje tu kuangalia ngumi. Mimi najua mashabiki wa ngumi wanajua kama mimi na ngumi burudani, na siku hiyo nimeandaa kuwapa burudani zaidi ambazo wamelizoea. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi waangalie kitu ambacho naenda kufanya.
Mashabiki wengi wanaamini wewe unashinda, lakini yale maneno ya Mandonga yanazidi kuchagiza hiyo fight. Wala wanaamini Kaoneka labda ataenda kucheza fair tu.
Kwa kawaida mimi ninapoingia katika ulingo, unajua ulingo ni sawa na kaburi na pembe nne. Kwa hiyo pale kwa hapo nikiwa nje nikawa ni mtu wa kawaida, lakini nikiwa kwenye ulingo nakuwa ni nyoka mwenye sumu kali sana. Kwa hiyo nafikiri nikiwa pale kati, kwa hiyo yani hata akili inabadilika kwa sababu najua sasa nishaingia kwenye kaburi, natakiwa nipambane. Yeah.
Management yako sasa ya Poso Posoa imekuwekea ahadi gani kama utafanikiwa kushinda hii fight?
Hapo Posoa tunashughulika na ujenzi wa nyumba. Umeona tunauza vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo tajiri Poso Posoa ameniahidi kwamba ukishinda bwana Kaoneka kuna mjengo, na nafikiri kiwanja kishatafutwa tayari, nasubiriwa kushinda tu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi, waangalie siku hiyo itakuwaje.
Wewe hauna style yote ya ngumi labda utakuja nayo?
Mimi sina staili ya ngumi, ila tu kipigo kinamuhusu. Yeah.
Sawa, lakini tuliona pia clip yako ukimtaji Twaha Kasim Kiduku kuelekea hii fight. Unazungumziaje na Twaha siku hiyo naye pia atakuwa anacheza upande wa pili wa shilingi. Una nini la kumwambia Twaha? Kweli unamhitaji Twaha Kasim Kiduku?
Mimi niseme tu nje ya Twaha tumalize ile fight ambayo nipo nayo mbele yangu. Twaha Kiduku ni bondia kawaida kama bondia wengine, umeona bwana. Lakini kwanza na focus kuangalia hii fight ambayo iko mbele yangu. Nimalizane na Mandonga kwanza, alafu ndio niingie katika ufalme, kwa sababu lengo ni kuvunja ufalme wa Morogoro. Kwa hiyo navunjaje ufalme wa Morogoro? Nipige kwanza mwenye kelele, alafu naingia Morogoro sasa napiga mfalme wao. Yeah.
Kwa sababu umemwona Twaha ka drop ndio maana unamtaka, umemwona kiwango chake kimeporomoka.
Mimi nadhani nimepiga mabondia wengi wakali. Kwa hiyo Twaha mwingine anaweza kumuona mkali, lakini mimi kwangu nikamwona bondia wa kawaida tu. Yeah.
Twaha kwako sio bondia mkali.
Ni bondia wa kawaida kama bondia wengine tu.
Yupi kwako bondia mkali
Kwa Tanzania
Tanzania nzima?
hakuna bondia mkali.
Kwa hawa wafalme wa himaya zao wote,
Ufalme wanajipa ufalme, lakini bado hawajakutana na wafalme wa boxing. Ndio maana mimi nasema wanaweza kuwa mabondia wazuri, lakini bado hawajakuwa mfalme kwa Kaoneka. Yeah.
uko Twaha ufalme anajipa Morogoro huwa kwake, sio kwenye ngumi.
Mimi nimesema ufalme wanajipa wenyewe.
Umeona, kwangu sio wafalme. Kwangu mimi naona ni bondia wa kawaida. Umeona? Yeah.
Kwa hiyo unaanza kupiga Morogoro mwenye maneno, alafu unakuja mfalme wao.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini sasa unatangaza hii ni vita ya Kaoneka na Morogoro.
Yeah. Hii ni vita ya Kaoneka na Morogoro. Sawa sawa, huja kosea.
Watakubali sasa na Morogoro?
Hawa wakikubali sawa, wakikataa sawa, kwa sababu hainisaidii, ila mimi nahitaji kupigana nao.
Lakini ushamtumia salamu tu.
Hizo salamu zishafika nafikiri.
Ikasemaje?
Sasa salamu zitafika zaidi baada ya pambano hili la Karim kuisha. Ndio salamu zitakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Tutegemee KO. Kwa maana utampiga Karim Mandonga KO.
Kwa mimi ninavyocheza boxing na ninavyoifahamu boxing, sifocus sana kumpiga mtu KO. Ila katika mitego yangu, ukikaa katika mitego yangu na nikikukuta, hiyo mzee uombi maji, hiyo lazima ulale. Yeah.
Mandonga anasema jina lako unaitwa Shabani Kaonewa. Wewe una namna kumuita tena Mandonga kubadilisha jina lake?
Kama mimi Shabani kaonewa ndo atajua siku hiyo tukikutana sasa kama nimeonewa au yeye ndo kaonewa, tutajua siku hiyo. Yeah.
Sasa hivi anasema yeye ana njaa. Wakati unampiga alikuwa ana njaa, anapigana na watu chakula cha nyumbani, sasa hivi riski anayo.
Sasa mimi nimepigana na Mandonga, mimi ndo nilikuwa nina njaa kwa sababu mimi nimefika Songea, hata lodge nililolala ni lodge ya kifo kabisa. Yeye alitangulia Songea, alikuwa akitembea na jeep. Sasa atasemaje ana njaa? Atakuwa hana shukrani.
Kwa hiyo wakati mnacheza wewe ndio ulikuwa una njaa.
Mimi sijawahi kuwa na njaa. Mimi maisha yangu ni yale naishi ya kawaida, mimi nayafurahia basi. Yeah.
Kuelekea fight hii, zungumza na mashabiki zako wanaoambagala, wamekutuma kazi.
Mimi niseme tu mimi ni King of Mbagala. Umeona bana, nafikiri Mbagala wenyewe wanafahamu. Wamenituma kazi mfalme wao nilikofanya kazi. Nakwenda kuushona mdomo kwa mara ya pili tena. Naomba wanangu wa Mbagala wajitokeze kwa wingi waje kuangalia kazi ambayo wamenituma. Nafikiri itakuwa ni nyepesi sana.
Poso umeingia kwenye ngumi. Umekuja na Shabani Kaoneka. Kwanza ni kwa ajili ya fight hii au ni bondia ameona rasmi sasa unawaambia Watanzania kwamba yuko chini ya management yako?
Shabani Kaoneka yuko chini ya management ya Poso Poso Hardware. Kwa nini tumemchukua Shabani? Kwa sababu Shabani tumemwona na skills ya ngumi. Maana si wenyewe ni wadau wa ngumi. Kwa hiyo tukasema tunaweza tukamchukua Shabani tukafanya naye kitu kikubwa. Na sisi lengo letu sio kupigana hapa Tanzania. Tunataka tuvuke mipaka. Ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo sisi Shabani tupo naye na tunatamba naye. Yeah.
Kuelekea kwenye fight yake dhidi ya Karim Mandonga. Fight ya kwanza alishinda. Fight hii Mandonga anakuja na ngumi kirumbirumbi. Anataka kulipiza kisasi alichofanyiwa na Shabani Kaoneka.
Ni kweli unachosema anakuja na kilumbilumbi, lakini sisi tunaangalia ngumi ya Mandonga, tunaangalia na ngumi za Shabani Kaoneka. Kwa sababu ukiangalia ngumi ya Mandonga na Shabani Kaoneka wewe mwenyewe utajua nani professional na nani ambao sio professional. Kwa hiyo ninawasisitiza tu Watanzania waje Leaders, tutashinda. Yaani kushinda kwetu ni lazima. Atake atapigwa, atake atapigwa. Yeah.
Poso Poso, nyewe mnajihusisha masuala hardware, ujenzi wa nyumba na kadhalika. Kuna ahadi yoyote mmeiweka kwa Kaoneka kuelekea kushinda hii fight?
Sisi ahadi ambayo tumempa Kaoneka, kiwanja anacho. Sisi tumemwambia akishinda hii fight sisi tunaanza na ujenzi. Kwa hiyo ni dhahiri shairi na kila kitu kitaonekana kwamba tunapeleka tofali, tunaanza msingi, tunakuja hapa tunamwaga linta, tunafunika bati hivyo. Yeah.
Kaoneka ni bondia mkubwa, ametengeneza legacy yake. Lakini kama vile Watanzania wamemwona kama amedrop, na umesema kwamba sasa hivi wanataka kumrudishe international zaidi. Watu ama yeye mwenyewe amezungumza baada ya fight hii dhidi ya Mandonga, anahitaji fight dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, mfalme pale Morogoro. Kwa maana rasmi amewatangazia vita wana Morogoro. Una nini la kumwambia Kaoneka, lakini kuambia Watanzania kuhusiana na hii vita ya Kaoneka na Morogoro?
Hii vita ni vita nzuri kwa sababu Shabani mwenyewe amesema namtaka Twaha na ana uwezo wa kumpiga nao na nia pia anayo. Kwa hiyo sisi tukimaliza hii fight tutamwomba. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa.
Unaamini Twaha anaweza akakubali?
Atakubali tu. Sisi tunatangaza bei, tunaweka shilingi ngapi? Kwa sababu hapo ni ngumi, ni kama biashara, ngumi ni kazi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akasema bwana siwezi kufanya hii kupigana hii fight. Yeah.
Daktari Samia Suluhu Hassan ni mdau namba 1 wa michezo na tumeona nguvu yake kwenye boxing. Kuna knockout ya mama, ukishinda unachukua mlungula wako. Kwako una nini la kumwambia Shabani, lakini pia kumwambia Daktari Samia Suluhu Hassan kuelekea kwenye usiku wa calling ya mama pale Leaders?
Sisi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mdau wa michezo na anatusapoti, na sisi tunamwahidi tuko nyuma yake, tutamfuata yeye mitano tena mama.
Yeah.
Neno moja sasa kuoneka ili kuhakikisha kwamba naye anavuta ule mzigo wa mama.
Shabani kwa sababu tumefanya naye mazoezi, tulikuwa naye kambi, ni bondia mzuri tena, nasisitiza tena. Kwa hiyo hiyo knockout ya mama tunaichukua tena. Yani hiyo yani simple kabisa. Na wewe mwenyewe utaniambia.
Kwa hiyo maana amalize round.
Tunampiga raundi ya 4.
Unasema?
Tunampiga raundi ya 4 kwa sababu raundi ya kwanza sisi tunafanya burudani, raundi ya pili burudani, raundi ya tatu burudani, raundi ya 4 tunamaliza kazi. Kwa sababu
Zungumza na Mandonga hapa. Kwamba unampiga raundi ya 4, zungumza naye hapa.
Mandonga, wewe ni mwanangu, lakini kwenye kazi tunafanya kazi, raundi ya 4 uchomoi.
Raundi ya 4 watu wanaenda.
Yani bye bye, tunamaliza mchezo mapema sana. Yeah.
Sawa. Zungumza na wadau wa ngumi lakini wateja wako wa Poso Posoa Hardware.
Sisi tunawakaribisha Watanzania wote Poso Poso Hardware, usafiri bure kwa Mungu madogo. Kujenga ni rahisi sana ukiwa na Poso Poso Hardware. Tuna project yetu ambayo inasema wekeza kidogo kidogo, kwa sababu Watanzania wengi hawezi kuja na milioni 50 akaja akajenga. Akija na milioni 1 tunampokea, akija na milioni 2 tunampokea mpaka ujenzi wake ukamilike. Yeah.
Bwana, shukrani Poso Posoa.
Nashukuru sana, karibu sana Poso Poso.